Nashindwa kumuelewa. Mara ya kwanza nimempelekea matatizo yangu akapuuzia. Mara ya pili kampelekea matatizo yangu hadi akanipiga. Leo mara ya tatu nampelekea tena mpaka ushahidi, bado ananiambia nitulie. Haki ya nani, sidhani kama nitaweza. Sidhani.
No. Kumbe upo hapa. Vipi hilo jicho? Mume wangu. Vipi leo mbona umenuna kiasi hicho? Hmm?
Vipi nini? Hujui ulichokifanya?
Nimefanya nini?
Hujui ulichokifanya?
Nini?
Hapo unakuja unaniambia vipi? Vipi nini?
Ni makubwa, nikae kwanza hapa. Shida nini?
Hivi mke wangu wenu wa kutoka kabisa unaacha, yaani unatoka, unaacha umefunga mlango, wategemea mimi nafikia kukaa wapi?
Si uliniambia kwamba utanipigia simu? Mimi nimesubiria simu hujanipigia, nikajua kwamba hujafika nyumbani.
Unajua nimefika hapa muda gani? Na ulikuwa wapi?
Kwa nimeenda kwa rafiki yangu pale.
Kwa rafiki yako masaa yote haya?
Mume wangu. Chakula nilikuwa nimeshaivisha.
Chakula umeshaivisha. Haya, nyumba umefunga.
Basi naomba unisamehe. Samehe tu baba.
Siku nyingine usirudie bwana.
Basi sawa, hamna shida.
Kafungue mlango.
Haya, poa.
Kumbe ulikuwa huko nyuma.
Nilimsindikiza arudi mara moja, nimemkomesha hapo nikarudi. Na alikuwa na kesi kake, si unajua ukiwa kiongozi dadangu. Vipi lakini?
Sasa.
Ukiwa kiongozi dadangu ni shida. Kakako Doyo kaja hapa asubuhi. Yaani hadi salamu kasahau kunisalimia, anaanza kunilalamikia tu. Kaka mimi nilikuwa nakwambia, si nini, shida nini?
Shida nini lakini kaka?
Sasa ndo akaniambia bwana, wewe nilikuwa nakwambia kila siku kuhusu mke wangu mpaka siku hiyo ukanipiga kwa sababu si unielewi. Eti amemfumania mke wake. Kamfumania akampiga mpaka na nini? Na picha kabisa hivi, ushahidi wa kutosha. Yaani ule ushahidi wa kuona. Acha ushahidi wa maneno, ushahidi wa kuona. Sasa eti nikampe talaka.
Kole kodi na umeiona kaka.
Video kabisa jamani, naye kabisa napeleka guest.
Konda ameamua muache ampe talaka.
Sasa nimemwambia kwamba asije akampiga au akampa talaka, tutumie akili. Kwa sababu kusema kwamba si wewe ampe talaka kuanzia leo. Ule ushahidi siku hizi watu wana edit. Je, kama amemedit? Msubiri kwa asubirie kwanza, angetumia akili akaita watu na mimi kiongozi akanipigia simu, bwana kiongozi, kuna tukio hapo, kuna watu kashika ugoni. Sasa ushahidi wa kutosha wa kuona kweli ushahidi, watu na majirani wawepo. Sasa amemwona sio amrekodi kwenye simu. Na mimi siwezi kuamini kama ni kweli. Tunataka ushahidi wa kuona, achana ushahidi wa kwenye simu. Watu siku hizi teknolojia imekuwa, teknolojia sasa hivi imekuwa, watu wana edit.
Kwa hiyo umemshaurije?
Mimi cha ushauri asitumie hasira. Atumie akili taratibu taratibu, kwa sababu akikurupuka sio akampigi. Mimi tena sitakuwa ndugu tena, nitasema kwenye sheria. Yule mtoto wa mtu yule. So hata kama angekuwa mtoto wake akimpiga lazima akimuumiza, lazima sheria ifuate mkondo. Sasa huyu ni mke wake. Inatakiwa atumie akili, awe mstaarabu, asubiri kwenye 18 zake amkamate. Akishamkamata kwa ushahidi wa kutosha, hamna cha kwamba si wagawane mali sio na nini. Akisema sio, si nipa talaka. Oh, yule mama ana watu, ana ndugu zake. Na ile wale wametafuta pamoja. Lazima ndugu zake watakuja pasu pasu, ilipokuwa mwanamke ana makosa.
Kumbe tena amekuwa haya. Kazi kweli.
Ndio hivyo. Kakako Odoyo kayatimba hivyo. Nataka kapige mtu ile, mimi mshauri hivyo. Kwa kweli Odoyo, kwa hasira za Odoyo ninavyomjua. Oh, yule mwanza akamfanya hamna.
Anaweza akamfanya hakuna mpaka ndugu zake sasa hivi ndio huyu ndugu yetu. Kwa sababu anaweza akampiga akamuumiza. Baadaye kwamba apate yeye faida ya kwamba amefumania, yeye ndio akaingia kwenye hasara ya kumtibisha na kufungwa juu.
Hajayatimba yeye kaka, hata mwanamke ameyatimba. Hata kama kwanza kaka Godoyo hapo anakusikiliza wewe, angempiga.
Nashukuru kwamba kwa mimi ni kiongozi na ni kaka yake pia, kwa sababu kidogo natumia ile busara ya kaka na sheria pia.
Na wenyewe ugomvi haupungui kila siku.
Ile mwanamke kwa kweli, kwa tukio nililoliona lile, mama yule ni mpana. Haya tuhusu, lakini mdogo wangu.
Wataumizana.
Kwa vipi sasa? Mambo ya msosi.
Kupika hapa tulipo nataka sasa ndo nipashe mboga.
Na wewe unaona tena dagaa zako.
Ninunue samaki.
Kama una mimba sema ndogo wako. Maki unapenda kweli dagaa. Au umeshakunyaza mashemeji?
Samaki tu.
Samaki. Basi fanya hivyo maki. Haya rekebisha sasa.
Haya.
Hey.
Ndani.
Kuna umenona. Haya bwana. Sasa mgodolo.
Wifi, unataka kuchota maji?
Wifi, toka kuchota maji. Za siku nzuri.
Nzuri zako nyumbani.
Vipi familia?
Ziendelea vizuri.
Kakangu mzima.
Sina kaka mimi.
Wewe si uliniambia ile siku umeshapata?
Aeleweki bana.
Kweli eh? Niambie.
Wifi yangu, kuna ubuyu nimeupata leo.
Niambie. Ubuyu gani tena ushima pia? Ubuyu gani huo?
Kumbe umeshaya bananga kwa hata kuniambia hamna.
We, nimeabananga yapi wifi?
Ujue leo bananga.
Ngoja nishushe ndoo niambie vizuri. Wala umeumiza moyo wangu.
Eti nimeumiza moyo wako.
Yapi hayo tena?
Wewe umefumaniwa.
Hey, mafia. Ngoja nikae. Nilifumaniwa na nani wifi?
Hapo tukae wote tu nikupe ubuyu vizuri.
Ehe. Aliyokuambia kwamba nimefumaniwa ni nani?
Odi hapa. Dada
Marahaba, hujambo?
Jambo za hapa.
Nzuri, karibu.
Dada, asante. Mariamu nimemkuta.
Mariam, wewe ni nani yake?
Mimi ni rafiki yake.
Ah, kumbe ni rafiki yake. Eh, yupo. Mariam! Wewe Mariam! Ndio kuna mgeni wako. Karibu sasa kuja meza.
Karibu shoga yangu.
Oh, asante.
Naona nakuja hadi nyumbani.
Kumbe ndo hapa.
Ndio hapa kwetu, karibu.
Nashukuru. Shangazi.
Ile siku umeniagiza nikachelewa shangazi. Nilipita kwa rafiki yangu maana ametoka mjini hapo muda mrefu hatujaonana. Kumbe. Ndio hivyo. Vipi shoga yangu uko mjini wanasemaje?
Hatuna usemi shoga yangu.
Na umependeza.
Kawaida. Kawaida yangu si unajua tena.
Hadi nakuonea wivu shoga yangu.
Lakini leo umepoa sana.
Shangazi sasa ameniita kipindi unakuja hapa nilikuwa nimelala.
Oh, kumbe ulikuwa umepumzika. Sasa shoga yangu, ile ishi tuliongea ile unaikumbuka?
Shahidi umeletwa hadi kwa kaka mkubwa.
Hamna, ni uongo wifi. Ni uongo kabisa wifi yangu. Usikubali maneno ya kuambiwa. Ni uongo.
Na huo ushahidi ulioletwa
Kaleta nani?
kaulete mwenyewe kabisa kaka mdogo. Kaulete mpaka pale. Kamuonyesha kaka mkubwa. Mimi nafika tu naambiwa.
Sasa mbona haonyeshi dalili kwamba hivi yametokea hayo?
Ndio jiangalie utakata hata kichwa.
Asante wifi yangu, asante.
Mimi ndo nakwambia. Na singekuwa kaka mkubwa leo. Sijui. Maana ameondoka nyumbani nasikia amefyumu. Mpaka akaanza kujibizana na kaka mkubwa.
Sasa mbona naonyesha mume wangu upendo wa dhati?
Jiangalie sasa na wewe hapo. Unajua mtu anaweza kawa anakuchekea usoni, moyoni unajua anakufikiria nini. Jirekebishe ndugu yangu kwenye hizo njia zako. Kwa wifi yangu, mimi ubuyu wangu ndio alikuwa huo.
Aise wifi, anakuambia hapa nimepata hofu moyoni mwangu. Kumbe huyu mwanaume tu ananiingizia.
Mimi naomba nipate maji.
Basi asante wifi.
Haya. Jiangalie ndugu yangu.
Haya baadaye.
Ni shughuli gani ya shoga yangu? Mimi nishasahau.
Kazi.
Ah, kumbe ishi ya kazi. Vipi shoga yangu ulifanikisha?
Kazi ni nyingi kwa kweli. Juhudi yako tu kazi utakayopenda.
Mimi ndugu yangu hadi kumeshakata tamaa, maana ni muda mrefu umeondoka. Hata tu simu hamna.
Mambo yalikuwa mengi kwa kweli. Si unajua ugeni. Nilifika kule nikawa mgeni ndugu yangu. Kwa hiyo ikabidi tena nitafute wenyeji. Ndio maana nimekukumbuka, nikakumbuka kule makwetu na ndugu yangu. Nimekukumbuka ndugu yangu, hatimaye leo nimekuja kwa kweli.
Shoga yangu kwa kuwa umenikumbuka. Karibu, mimi kwetu ndoa hapa.
Asante, nimepaona kwa kweli.
Shangazi,
Abe.
kama nilivyokuambia ni rafiki yangu. Alikuwa anakaa huko mjini, nilimwambia nitafutie kazi. Kwa ndio unaona amekuja na niambia kazi amepata. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba uniruhusu. Siku akienda na mimi niende naye.
Yaani kwa hilo mali utanisamehe. Kama unavyojua babako alikuacha hapa. Sasa hivi uondoke, sijui ende mjini, yaani bila taarifa yake kwamba wewe umeenda mjini, utoke tu hapo uende. Yaani hilo haliwezekani. Yaani ukishaenda mjini upate tatizo huko, mimi ndio kulaumiwa. Umemwacha mtoto wangu ameenda mjini amepata tatizo, mimi ndio nibebe lawama. Yaani ukitaka uende mjini, tumpigie babako simu tumueleze. Akishakubali mimi sina tatizo, unaweza kaondoka. Lakini kusema eti utoke hapa moja kwa moja uondoke. Hapana. Yaani hilo hapana kabisa. Unasikia wewe shogake? Yaani huyu kuondoka hapa hadi babako apate taarifa, akishakubali basi ataondoka. Tofauti na hapo atabaki hapa hapa anifanyie kazi mwanangu, si ndio? Au umechoka kuishi na mimi?
Hapana shangazi.
Saa shangazi, nishawaelewa, naombeni niwaache. Kama siku mkiongea naye mtanitafuta. Simu yangu ile nyingine ilipotea. Naweza nikawagei namba yangu. Mtanitafuta mtakapokuwa mmeshazungumza na baba. Mimi nipo hewani kwa sasa hivi.
Haya.
Haya shoga yangu, jisikie uko nyumbani. Utakuja kwa huko kwenu kuchukua namba. Yaani fanye kwanza hapa kazi, nikimaliza.
Aya shoga yangu, mimi naenda.
Basi sawa, karibu.
Asante shangazi.
Mbaki salama.
Haya, fika salama.
Nashukuru tu kwa ukaribu wenu kwa kweli.
Haya, karibu, hapa ni nyumbani, muda wote ukijisikia wewe njoo muone shosti wako.
Karibu. Haya. Karibu sasa. Kwa hiyo.
Dada vipi? Umekweje? Mguu umekweje tena? Naweza nikakusaidia? Ngoja kwanza nikusaidie sawa? Samahani, rudisha mguu kidogo sawa? Taratibu basi, naomba ujikaze sawa? Eh. Haya ni maumivu ya muda mchache sawa? Tulia tulia basi, legeza mguu, legeza mguu. Sawa? Tulia, tulia. Tuweke mguu wako ukae sawa. Hapo itakuwa tayari. Sawa? Sawa. Naweza nikaondoka, lakini kitu kingine, mbona jaribu kutembea vizuri, mazingira si rafiki sana. Sawa?
Asante kakaangu.
Sawa sawa dadangu, usio na shida.
Asante kakaangu. Samahani lakini unaitwa nani?